Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako. Kuna vingi viji mambo, ogopa kuwekwa chambo.
Shem. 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 Hem, subiri Shem, subiri. Shemeji, Shem. Subiri, subiri basi kwanza, subiri, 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 subiri shemeji, subiri, subiri, subiri. Subiri. Subiri basi, subiri. Subiri kwanza Shem. Subiri, subiri. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ngoja. Shida.
Mguu yani ghafla ghafla mwili yani
Twende ndani. Vipi kwani imekuwaje?
mguu yani mwili yani mguu tu. Yani ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe unaweza ukahisi kama labda vile mimi nimekupotezea, lakini sijakupotezea kicha yangu. Mimi nilikuwa napambana kicha yangu. Sijui kama unanisoma. Mimi nimehangaika mzee wangu usiku kwa mchana. Nilikuwa silali mimi. Mimi nahangaika mwanangu Nagwa lazima atoke. Sijui kama umenisoma mzee wangu. Kwa hiyo usichukulie poa, yani usichukulie ile kinamna gani vipi. Haiko hivyo.
Ngoso.
Mwanangu. Afu unachukulia poa unaona kama mimi nimekukataa. Mimi sijakukataa mwanangu, mimi siwezi kukukataa. Wewe damu yangu kindaki ndaki, yani ndani ndani kabisa.
Ngoso. Wewe mimi ni mwanangu ujue. Wewe ni mshikaji wangu kabisa. Sijawahi kufikiria hata mara moja kwamba mwanangu unaweza ukanitupa kwenye mishu kama hii, afu issue yenyewe ni kubwa. Hii sio issue ya madondo, hii sio issue ya maharage. Huu msala mimi nimekula nyundo miaka 30 ujue. Miaka 30 nimekuja kutoka huu hapa mwaka wa 5. Hamna kinega yote alikuja zangu maisha mabovu akasema wewe mchiziboti mimi nakuletea hata hii hapa nyembe ishi nayo. Hakuna. Wewe mwanangu najua mimi mpaka napata msala niko na wewe na unanipa michongo, wewe unanipa michongo mimi hapa. Hapo dakika za mwisho mimi nishemishe mabovu, wewe mwanangu kibichi boy umepoa yani kama hivi umeng'aa nini poa. Hapo unakuja kunipangilia ndonga. Kwa mimi nakuelewa vipi wewe mwanangu?
Oya.
No, unataka kunichukulia mimi kama vile ni mtu ambaye siwezi kujielewa kwenye maisha yangu. Unanichukulia mimi kama mtoto mdogo kwenye maisha yangu. Lakini Ngoso ujue kabisa kwenye kila harakati ambayo nilikuwa naipitia, wewe mwanangu ulikuwa unaona ninachokipitia mimi. Okay, umenikuta msala mimi nimeenda jela mwanangu, alafu najua wewe mwanangu itikeli nimemwacha muuni, nimemwacha rasta. Hii dakika za mwisho mimi naenda maisha mabovu, hapo hamna hata kinega mmoja aliyekuja. Wewe unakuja kunipangilia ndombolo leo eti mimi nimepambana sana. Nimepambana mimi kule nimekula nyundo 5. Siwezi tena kuwa muuni kwa sababu hakuna umuhimu wa mimi kuwa msela, hakuna umuhimu wa mimi kuwa muuni. Tayari dunia tayari mshanifundisha kwamba kumbe hakuna mwana na mwanamisi. Kuna msela na mseladera. Nimeshaelewa kabisa kodi. Hakuna jipya kwangu yani. Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikajifunza kwenu machiziboti wangu. Uko na watoto wako wale. Uko bili na ule mwenzie yule. Hamna kinega hata mmoja aliyekuja maisha mabovu. Mnakaa mna enjoy, mnavaa, mnapendeza, mimi maisha yangu yako hivi. Dakika za mwisho mke wangu anaishi maisha magumu ujue.
Oya mzee wangu. Oya mshua. Yaani mbona una panic yani?
Sinaimba tarabu.
Mbona unakuja juu yani kinamna gani vipi?
Mimi sinacheza ngoma. Wewe si unachukulia kawaida, unachukulia rahisi.
Kwa
Kwa hiyo mimi nyundo zangu za miaka 30 nani ambaye anaweza kunisaidia mimi?
subiri. Kwa ulikuwa unahisi mimi nimekubali kukutelekeza wewe kule, si ndo maana yake?
Ngoso nimekubali kwa sababu wewe sio mwana. Yaani wewe sio mwana, wewe sio msela.
Oya
Kama
Oya kumbuka kicha yangu wewe ulikuwa umeacha familia huku mwanangu. Mimi ndo nilikuwa naizingatia familia yako muda wote unajua. Michongo ya kula nini nini, mimi napambana kwa sababu yako wewe mzee wangu. Afu wewe sasa hivi unanichalazia kweli? Oya mimi nimepambana kicha yangu. Yaani mpaka hizo nyundo 30 mpaka wewe umetoka miaka 5. Ni mimi mzee wangu.
sio kweli.
Ni mimi baria.
Kwa mimi nimetoka kwa msamaha wa rais, wewe unaniambiaje kama ndo wewe?
Sasa hapo sina kuona kabisa kama mwanangu wewe kitobo.
Oa mzee wangu, mimi nikutisha hela babu, msamaha rahisi kivipi? Wewe kuna watu wangapi gerezani mbona hawajatoka kwa msamaha rahisi, huo msamaha rahisi? Kwa nini umetoka wewe? Mbona wote hawajatoka kule? Mbona kwa nini umetoka wewe? Oa mimi mpunga wangu umeenda mwanangu. Usiuchukulie poa, mimi mpunga wangu umeenda. Wewe uko uraiani, mimi nilikuwa najua mwanangu lazima uchomoke. Yaani uko nimehakikishia kabisa 100% lazima uchomoke. Kwa hiyo tulia kichaa wangu, usipanic. Yaani haya maisha ndo kwanza tunaanza.
Sikia. Cha kwanza kabisa nikwambie, sihitaji kuingia kwenye usela wowote ule ambao unanihusu. Yaani swala la wewe mimi kuingia kwenye wizi sahau. Yaani ni bora nikaishi na mke wangu, ni bora nikaishi maisha yangu kuliko ni kuingia kwenye wizi. Yaani mimi niingie kwenye ujambazi, niingie kwenye usela, nirudi tena maisha mabovu. Alafu nije kuambia eti mimi nilikuwa nakupambania. Angalia maisha yako na mimi. Wewe sasa hivi unavaa, unawaka, unapendeza. Miaka 5 nimekuacha hapa. Alafu niangalie mimi mchiziboti nakuja. Tena nguo zenyewe za marehemu baba na zinaniruka rafiki yangu. Alafu unachukulia maandazi yetu tunakuja kwenye, usiniambie vitu kama hivyo. Sikiliza mwanangu. Mimi siwezi kufanya tena hizo harakati zozote zinazonihusu mimi na masuala yangu ya kiuni. Sitaki tena masuala hayo. Wewe chukua time, nenda mbele.
Oa mjini akili mzee wangu. Sasa hivi watu wauni hawavai kiuni. Unakula pamba kama mimi afu maboya yanadondoka unawapiga vile vile. Sasa hivi uuni sio usilamavi kama zamani. Mimi nakula pamba naruka kama hivi, naingia kila sehemu. Alafu na watu nawapiga kama kawaida. Yaani maboya wanakaa kama kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo usifikirie kwamba utakula mipenzi sijui nini. Unakula pamba kama kawaida mzee wangu. Alafu tunachukua vya watu kilaini kabisa. Oya baba, mimi nina mchongo mpya nakupa. Kaa jipange, tuliza akili yako. Alafu kuna dili jipya nakuja kukupa. Tena dili lilonyooka. Umenielewa baba? Acha kukaa kupayuka payuka kuumiza umiza kichwa. Haina mchongo wote. Tulia mzee wangu. Mimi nakuletea goma jipya, kali mpya. Tuliza akili, acha mawenge. Mimi nina kazi mpya. Nakupa dili jipya, unapiga hela fresh kabisa. Acha kukaa kupayuka payuka na payuka payuka nini? Tuliza akili mzee wangu. Hizi hapa.
Yaani unitoe mimi kwenye maisha yangu ambayo mimi nimekubaliana na mke wangu. Nikukubali wewe kinega. Nikukubali wewe ngoso. Wewe huwezi kuwa mwanangu mimi. Siwezi kuingia tena kwenye usela. Alafu ujue kabisa nampenda sana mke wangu.
Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako.
Unajua fika kabisa nakupenda. Na hapa sina mwanaume mwingine yote zaidi yako.
Haina shida ya kufadhaika Hidaya. Hilo mimi nalifahamu. Ndio maana tupo wote mpaka sasa hivi. Nakupenda pia mpenzi wangu.
Unajua nachokiwaza ni nini? Natamani hata shule niache leo kesho kwa sababu yako. Kwa sababu kila nikikaa shule nakufikiria, siperform vizuri kwa sababu yako. Yaani najikuta tu natoroka na kuja kwako. Kumbuka leo na siku ya pili kwako.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Ndio.
Yaani unachokiwaza wewe, nawaza na mimi. Ikiwezekana hata kwenu pale nataka nikutoroshe kabisa. Na naahidi sitokuumiza. Nitakuandalia mambo mazuri. Ushanielewa? Na hakikisha ile ndoto ambayo ulikuwa nayo shuleni inaendelea na huku. Nipo kwa ajili ya faida, ndio maana nimekuleta nyumbani hapo hapa kigeto geto, au kuna mtu kakuzingua?
Hapana.
Mtazame. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Usiwe na wasiwasi.
Lakini unajua nachokiwaza ni nini? Mama yangu, pia masomo, hata pia maisha yangu ya baadaye. Sifikiria hapa tu mpenzi. Naogopa usije ukaniumiza huko mbele, ukapata wanawake wengine, ukanidharau.
Nisikilize. Usifikirie hivyo. Kwa sababu hata mimi pia naweza nikafikiria hilo juu yako. Unaniwazia nini? Je, wewe hebu kuwa na amani. Tuachane na haya kwanza. Mwenyewe utaona huko mbele tunakoenda, sawa? Niamini, mimi napambana pale road mzee, makelele namna gani na kupambania wewe, ushanielewa.
Nimekuelewa.
Kikubwa tulia kwanza nikuletee mazaga nini? Si kama vile vile pilipili nini, si ndio? Niamini.
Take care, baby.
Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako. Kuna vingi viji mambo, ogopa kuwekwa chambo.
Sasa hivi mwenyekiti, maana ndo nilikuwa ninakuja kwako.
Salama, vipi hali?
Mwanangu ana siku mbili hajarudi nyumbani. Na mwanangu ni mwanafunzi. Kama wewe mwenyekiti, sijui unanisaidiaje?
Sawa mama, nimekuelewa. Sasa hapa ni barabarani, unaona watu wanapita hivi. Kwa hiyo ninachokuomba ili usijidhalilishe wewe na usimdhalilishe mtoto pia. Mimi naomba unipe siku mbili uje ofisini. Unaona mfano?
Sio barabarani. Mimi nataka unieleze ofisi ni kokote pale, barabarani wapi, lakini ninakwambia mwanangu hajarudi nyumbani kwangu, ana siku ya pili leo.
Ndio maana nakwambiaje, ili nikusaidie, nisikilize na mimi pia mama.
Sijui unanisaidiaje?
Sawa.
Ehe.
Kama unakuja una panic mimi nitakuelewaje?
Safi, vipi mke wangu?
Poa.
Aha, mbona umependeza sana? Kulikoni?
Ndio. Nataka nitoke.
Utoke.
Njoo ofisini ndani ya siku mbili hizo, mimi nitakuwa nimeandaa majibu yako, tutaongea, tutamaliza. Sawa mama.
Nitakuja huko ofisini. Nisipopata majibu ya kweli, umenipa siku mbili. Nitakuja nisikilize majibu yako siku mbili. Usiponipa majibu ya sahihi, mimi na wewe mwenyekiti tutaelewana.
Utoke uende wapi?
Naenda kazini.
Kazini?
Ndio.
Pili, mbona tangu nimeanza kukaa na wewe hapa sijajua kama unafanya kazi. Na ni kazi gani hiyo?
Ni kweli sijawahi kukuambia. Lakini kipindi ulivyokuwa magereza, maisha hapa nyumbani yalikuwa ni magumu sana. Hivyo nilienda kutafuta mkopo, nikapata pesa kidogo, nikaenda kufungua biashara. Angalau hata nisaidia hapa nyumbani.
Lakini unataka kuniambia tangu nimekaa na wewe siku zote hizo inamaanisha kwamba ofisi umefunga, si ndio?
Ndio mume wangu.
Okay, sawa. Sawa. Ila unaweza kuniruhusu kwenda na wewe?
Kwa nini siwezekani?
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Naomba niache kidaftari changu ndani kwanza.
Sawa.
One time.
Yeah.
Ah, tuondoke.
Okay.
Nakupenda sana mke wangu.
Unanyata nini wewe mpumbavu?
Mama!
Kinachokuogopesha nini? Unanyata nini?
Ah, mama, shikamoo mama.
Shikamoo kamwamkie huko ulikolala tangu jana siku mbili.
Mke wangu. Kwanza niseme hongera sana. Unajua uliniambia kwamba biashara umekopa kiasi kidogo sana cha pesa, lakini nimekuja kuangalia
Ulikuwa wapi? Mpumbavu mkubwa wewe. Ndani ya siku mbili hujaingia shule. Mpaka leo unakuja unanyata nyumba si yako hii. Unanyata nini? Unanyata nini mama nini?
Nilikuwa kwa Dalavu.
Kwa dada Lavu ndio nani? Dada Lavu bora kuliko mimi?
Hapana, Dalavu aliniita, aliniambia najisikia vibaya ndio maana nikaenda.
Kelele wewe! Lavu ndio nani? Lavu baba yako, Lavu shangazi yako. Au mnatafuta mamimba ya ovyo ovyo mje kuniletea nilee mjukuu hapa asiokuwa na baba. Lavu nani? Hidaya. Hidaya unanitafutia matatizo na wewe. Hidaya ukipata mimba, barua imekuja hapa jana ya wenzio shuleni. Mwalimu ananiita mimi kwa ajili niende kwenye kikao chako cha utoro. Hidaya, kwa nini unanitafutia matatizo wewe? Eh?
Lakini mama,
Kwa nini unanitafutia matatizo wewe? Hidaya, kwa nini mimi unisikii? Unataka kuniangusha pressure?
Baada ya kumaliza hili. Wa vipi baba? Ah, tulia. Hii zamu yangu. Kama kawaida vipi baba? Karibu mzee. Chungwa hapo mwanangu 200 hapo nacho. 200 vile mama. Chungwa. Chungwa 250. 250 hapa kichwa bwana. Ndizi. Sababu. Kisu kiko. Leo nimekuwa mfanyakazi wa hapa.
Mfuko. Subiri kidogo nika.
Nikuwaze wewe nani? Baba yako umemwona hapa anaita la kula? Umemwona baba yako hapa au shangazi yako? Hidaya, usinizidishie balaa Hidaya. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Mama, naomba unisamehe.
Ingia ndani mshenzi.
Naomba unisamehe mama.
Ingia ndani. Ingia ndani.
Maisha yetu yale magumu yale, unamkinda mtu, unamkinda, unamponda tu. Haina noma. Karibu sana. Ya.
Karibu.
Bwana, ngoma nako naanza kutangaza. Jamani karibuni gengeni. Nakupenda sana mke wangu.
Wow.
Wewe mwa usha uvipi una nini?
Alafu nacheka cheka kama hivyo sababu nachukulia mambo.
Oya. Mayuda masela afu mnaogopa.
Unachukulia mambo.
Sasa
Unaogopa nini sasa?
Watu wako wakiduanzi maskani wanapata nini hao ujue?
Unaogopa nini?
Tetema mambo watu wake boy mchenge kama vipi.
Mchenge boy.
Sikia blaza. Mimi bwana nataka kuambia issue moja. Hapo hapo iko poa yani kiupande fulani, si unajua. Afu mimi siwezi mwanangu nikavumilia mwanangu, afu naona afu mshikaji ananipa dharau kama vile. Afu unajua kabisa mimi niko upande wako.
Nyosha maelezo basi, sikuelewi.
Mimi nimepita pale mwanangu, nimepita pale katika ile genge lile ulomfungulia yule manzi ambaye mke wake Nagwa. Afu namkuta mwanangu yupo na Nagwa mwanangu. Sifezea hizo.
Hivi mwanangu wewe unatabaganza kipumbavu eh? Wewe unatabaganza kipumbavu, unatabaganza kipumbavu.
Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako. Kuna vingi viji mambo, ogopa kuwekwa chambo.